Shetani wabetoto osangwana milondo wakati shibeo ingela mwami ingela
Mwinge bakabana
Umo, babili, basatu, bana.
Katikati ya
Yakumbalisha. Ah, sawa.
Ibakalula emu kya muna nele bali bashiriye bo yabi yashirolo umubi ayola na yola ni bibi. Bahingi bashikalo ama awasa. Elasa bashichongi ni bashirimo ile wanjumba
Luwiko lodi.
Ga.
Benozo kumuyanu malungi. Bokatetela bigo no yani obona lwate bwe.
Ma watazena ma wane walobana ma mama wane mama wane mama mama wane
Ma watena ine ma watena ine ma ikilo bana wanjena ma watena ine ma amana tama amana mbelwa na ma amana titaka wanego ma amambo mbele ma. Mana loka ma wane.
Banjibwe banjibwe longe. Abachangibwe tuyanye mima tube mima tusobale alitulanda na mbele ibale a tunabocha nsosho wa mboka de village angai ni kambi ya lotenda acho tenda vile ngai ni kambi ya lotenda acho atenda.
Benumi wechi malelo longe. Ele nibo mboka ya C3 twena menge menge ya mulumanga miechi ino ebele ya londana ichiminya mitwe esatu ya batu basoshi omiechi ebele yani tuli muyungwa mienge menge ya soshi manga sana na sheta nibo kabla shina tenda binge byose ubanda na msewa hano ninaone mochu msosi wa zone yetu ya atano angawa na bana enwa itenda ubanda nono mwalole ano tocheke yenyewe karibu.
Miweti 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 longe. Niseme tu kwa lugha, ni masikitiko yetu kwa ajili tuko kwenye matanga ya huyu mama yetu. Taarifa za huyu mama tunazifahamu vizuri kwa sababu kwenye vikao vyetu vya wiki kila mara walikuwa wakiripoti kuhusiana na magonjwa yake. Huyo mama amegonjwa kwa muda mrefu, na kwa sasa Mungu alimpenda zaidi, ikaonekana kwamba hatumtangulie mbele ya haki. Haya ni masikitiko sana. Niwape pole watu wote wa familia hii, vile vile wanakijiji, vile vile hata watu wa wanazone wote pamoja na majirani wote na hata kanisa pia tunasema pole. Ila pamoja na hayo, nina neno moja tu kuhusiana na hali kama hii. Mara nyingi serikali inasema mtu azikwe kwa muda maalumu, lakini tunakuwa na mambo mengi tunayoyafanya ambayo inafikia mtu anakuwa azikwa kwa nafasi ambayo haikustahili tena. Huenda watu wangekuwa wengi wengi, lakini kwa sababu moja au nyingine watu wanakosa kuwajibika kulingana na taratibu za familia. Kila mara tunasema hivi, mwili wa marehemu unapotiwa mochwari, ni lazima wanapokamilisha kila jambo, mwili uletwe moja kwa moja mpaka maeneo ya pale ambapo kutafanyika ibada. Sio tena kupeleka mwili mpaka nyumbani, hapana. Mtu anapolala mochwari haruhusiwe tena kuja kuingia nyumbani. Lakini hizi mila mpaka sasa tunaendelea kuzifanya. Kwa hiyo tuwe na hizi taratibu, tuzingatie taratibu. Mtu anapolala mochwari tufanye taratibu zote, na anapotolewa kule mtu afikishwe maeneo ya ibada ya mazishi, na baadaye watu wafanye ibada hilo na kumsindikiza kwa wakati. Lakini hapa wengine wataanza kulaumu kanisa. Mbona nyinyi kanisa la Methodisti wanakuwaka wanakawa? Je, kanisa la Methodisti ndio walikawa? Sio familia. Na kila mtu leo ana wakati, kila kundi na wakati ambapo wangetoa hotuba ya huyu mama, lakini muda utakuwa finyo kulingana na hali ya mwili imeisha kuwa haiko halali. Kwa hiyo tujirekebishe kwa hilo. Na la mwisho kabisa ni jambo la kutangazia watu wote kuhusiana na hali ambayo iko kwa sasa. Watu wanapokea masimu kwa njia ya watu wa UNHCR, wale matapeli, kusema kwamba mtu Fulani umepigiwa simu, njoo ukalete pesa kiwango hiki na hiki ili kesi yako ipate kuendelea. Kwa hiyo tunataka kuambia watu mambo ya resettlement mpaka sasa haijafunguliwa. Kwa hiyo unapopata simu hii ujue hawa ni watapeli, wanataka kukutapeli, na usifanye chochote kile. Usubiri muda mpaka pale itakapofunguliwa, kambi yote itafahamu litakaloendelea. Kwa hiyo ni tahadhari tu ambayo tunaowapa watu, na Mungu atubariki.
Miwechi malelo longe. Mboka ya C3 tole motindani bo ao tomoyo kanya omwalo ose ule ano batata na bama obisambo obana ba mboka ya C3 olobonga uyu tukwatelecha obanda nonu ineto watushika luno lusuku wakalola china ibochibwa msewa onu ineto mboka ya C3 toshitwa tambua ewe ato twambange echa omene temano ashimo bochibwa Echumbe Daniel Amango lelo ichina bechule twikelele bolombochi mboka ya C3 naono matwi anake C3 tatwikelele ole bange paka nusu kwa hata niboki mama tatu mike mbakashile mtu mzaifu zaidi ashintu ando pango sana bale balo batikiola walo pango nafikiri balo mmona lakini angama oshe batu ashana ngolo beliola alia ibelo motiva ikiata yakeso sanywele vile lakini betwete wambo chambuka ya C3 tukiwa ngene ali neto ashile mtu wa kimya manga na shina sera cha mulusuku angana li ana i Mungu ali motamu makama mbaka watu mangajo tani boye ndao uwa lazima tendelo byangini shile yao mtu angama shimweta bobe mboka lazima tolosha bake bobe na no ma ato anchanya shina bo ochubo bibi numbakalwa mbizi bala wale motenjo basalamsika nafikiri angama nabile nami chenge ya shona zaidi mango abeti ni wale watango atolo chanya watu nguvu na bange tutatenge ni boya tunake muda mrefu sana lakini no mato achanya ona nafikiri tole mia esatu yenachi tumwishi na ake mboka ya C3 benu malelo malelo longe nao ni neto webalelo yake mia bilo fomu na vile ebalelo ele alobochwa ele batumanga bakyobula ba Tanzania nibo nalo bochwa wakati ula wanlele sasa Tanzania abochwa ndemile abochwa labda mwa 1998 apata akyuyuwe wayo mbula nibo wakati wanlele taikinlele ibi akadirishe mambo na wana ele bino ande anos ande abi lwawa ma atoshikana na maomi enda na mwenje uyola omya ikana bage balonga basende siècle wa osamia ya kesa benu malelo malelo longe na sheta mboka ya C3 tole motina nibo etebe bitwa kanya bitosaka ano yuelecha mwe kuineto olo mboka yetu ya olo bila bila bituma twa olimaliza tunisi babato bosi longe toto ealia atwasaka hasaka mweko wineto to watemala maki ni solola nsunga kwa onja mboka ya C3 miwechi miwechi longe na bilombo chibyose bya serikali byacho tukatelecha ono molwa tunise bangine hapana bomboloa tube na bwalya lubakalwa twamanyane malelo miwechi longe.
Shia na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana, tusiviangalia vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali vinavyoonekana
Bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili 4:17. Tuombe. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huo safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akaishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristu twaomba, amina. Kwaya, tupatie wimbo.
Naona kama hawapo tayari.
Hawapo tayari?
Ndio.
Watumishi, tupatie wimbo.
Ni ete na machima mawetu mwikulu anga bosuku bwaya yola wetu mwikulu nile abwe nile abwe naola yola wetu mwikulu mboka ya nile abwe nile abwe naola wetu mwikulu mboka ya nile abwe nile abwe
Abachangi balonga. Sawa, twaona bitanga biyungwa bibanga yaono watushika marehemu tubali ana familia alumato aba kanisa yachangile. Karibu jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa tumesimama mbele yenu ni kwa ajili ya kutoa hotuba fupi ya maisha ya marehemu ambaye ametuacha. Marehemu amejulikana kwa jina la Echumbe na Lukanda Josephine. Jina maarufu amejulikana kwa jina la Nabibonye. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Aamba Mboko tarehe 9 Januari 1929. Baba wa marehemu aliitwa Amango Daniel wa jamaa la Bashiru Banda, nyumba ndogo ya Bashiru Chubia. Bashim Chubia. Bashim Chubia. Mama wa marehemu aliitwa Mwajuma William wa jamaa hilo hilo la Bashiru Banda, nyumba hiyo hiyo ya Bashim Chubia. Masomo. Marehemu hakubahatika sana kuendelea sana na masomo ya juu, isipokuwa marehemu alibahatika kusoma shule ya msingi na akaishia darasa la pili la wakati huo ambalo lilikuwa kama darasa la form 4 kwa leo. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na mme wake aitwaye Daudi Msangwa Lwimbo wa jamaa ya Babungwe Bashim Sangwa, nyumba ndogo ya Lwimbo. Lakini kabla hajaolewa na Daudi, aliwahi kubahatika kuolewa kwa familia ya Bashilwinda. Baada ya mume wake kufariki, ndipo akaja kuolewa na Daudi Msangwa Lwimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa. Huko alikotangulia kuolewa marehemu alibahatika kuzaa watoto watatu, mmoja wa kiume na wa kike wawili. Na huku kwa Daudi Msangwa Lwimbo nako pia amebahatika kuwazaa watoto 6. Jumla ya watoto aliowazaa ni watoto 9. Kati ya hao watoto 9, wa kiume wawili, wakiwemo pia wa kike 7. Kati ya hao watoto 9 aliowazaa marehemu ni watoto 7 ambao wapo hai, wakiwemo wa kiume mmoja na watoto wa kike 6. Na waliokwisha kutangulia mbele za haki, akiwemo mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Wajukuu. Marehemu alibahatika kupata wajukuu 57.
Wa kiume wakiwa 30, wa kike 27. Waliofariki ni wajukuu 16. Kati ya hao pia marehemu ameacha vitukuu 88, walio hai 74 na waliofariki ni 4. Tuwe kimya. Marehemu amebahatika pia kuacha vitutukuu ambao ni Tubinda Maju ni 8 na wote wapo hai. Kwa hiyo jumla ya watu wote ambao wamewaacha marehemu ni 162, walio hai 137 na waliofariki 26. Kazi ambazo marehemu aliwahi kufanya katika maisha yake, marehemu alishughulika na kazi ya ugunga. Pamoja na hayo pia alikuwa na kazi ya maombezi au kuombea watu kwa shida mbalimbali. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa kwa magonjwa mbalimbali na ugonjwa uliompelekea mpaka kwenye umauti ni ugonjwa wa severe pneumonia, au kwa lugha nyingine tunasema ugonjwa wa pumu, ndio uliompelekea marehemu kwa umauti. Na ilipofika tarehe 16 Agosti 2026 na saa 11 ya jioni, marehemu akaaga dunia. Kwa hiyo marehemu ameishi hapa duniani muda wa miaka 97. Kwa hiyo tuseme kwamba jamaa la Wabungwe Bashimsangwa, labda tumtakie mama yetu mpendwa pumziko njema. Na pili, niseme kwa umma mzima ambao tumekusanyika kwa siku ya leo ni kwamba kila mtu anapofika kwenye msiba, yaani masikio yanakuwa yapo wazi ili kusikiliza kile ambacho kitakachotamkwa kwa wafiwa. Lakini niombe nikuambie kwamba sisi jamaa la Bashimsangwa tunasema hivi, umauti upo kwa kila aliye na damu na maji. Na hapa tunasema kwamba mama yetu, huu ndio mwisho ambao Mungu alimpangia kwamba leo uwe mwisho wake wa kuishi na sisi. Kwa hiyo uondokapo hapa usipeleke taarifa yoyote ambayo haijatoka mdomoni kwetu. Mama yetu hajarogwa na mtu. Siku za mwanadamu kuishi ni miaka 70 tu, na akiongeza 80 ina maana hapo inakuwa ni neema ya Mungu, na ikiwa atazidisha hapo, basi Mungu amemnemisha, na mama yetu ameishi kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana miaka ambayo tumetengewa na Mungu ya kuishi, mama yetu amepitisha.
Na hivyo tulikuwa tunaishi naye. Wafaransa wanasema kwamba miaka ya deliberation ni miaka ya rehema ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo mama yetu ni Mungu ndiye ametaka amvune. Na hivyo tunasema kwamba tunalia ni kwa ajili ya pengo ambalo mama ameacha, lakini ni wajibu wa kila mmoja. Takalokuomba tu, kazi utakayoifanya kwa ajili ya familia achwa ni kutuombea Mungu, maana tumeachwa na pengo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niombe pia kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuja kutushiriki kwa siku ya leo. Hatuna cha kuwalipa. Mmekubali kuziacha shughuli zenu, mmekubali kuacha labda mambo ambayo yangeweza kunusuru maisha yenu, lakini mmeona huu muda mtupe nao ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Niseme Mungu awabariki sana na tuzidi kuendelea kuwa na moyo kama na huo. Na nimalizie kwa kusema kwamba maana hatutakuwa na muda mwingine, niseme kwamba msiba wetu tunao hivi tulivyo hapa, na tutaendelea nao hadi siku ya Jumamosi, ndipo tutatandua msiba. Kwa hiyo niombe kwa yeyote yule wakuja kushinda nasi pale nyumbani, tunasema karibu. Lakini nitasisitiza kwamba siku hiyo ya Jumamosi napendelea tena nione umati wa watu kama na huu kwa siku hiyo, ili kuweza kuhitimisha sherehe ya mwisho kwa ajili ya mama yetu. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu awabariki. Amen.
Methodiste, jimbo la Nyarugusu, parokia Ujumbe, sanduku la posta 8 Kasulu, Kigoma. Yahusu hotuba ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Ichumbe Nalokanda Josephine. Alibatizwa Mshimbake mnamo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1959. Alikuwa Mkristo wa parokia Eboko chini ya uongozi wa Reverend Pasteur Alinoti Mkendola. Kazi alizozifanya kipindi cha maisha ya Ukristo. Marehemu alikuwa msimamizi wa chumba cha maombi. Marehemu alikuwa mama makamu wa jimbo Ilimbalimba. Marehemu alitumika mama kiongozi wa wamama parokia Asombo. Nota bene, alifariki hivi akiwa mama wa parokia ya Eboko Kabumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la matumaini la marehemu. Kila tulipofika kama kanisa kwenda kumwombea mama na kumjulia hali yake nyumbani pake pale alipokuwa akiishi, tulimuuliza maswali mawili muhimu kila siku tukifika, iwe asubuhi iwe jioni. Maswali hayo tulimuuliza tulipofika nyumbani ambako alipokuwa akiumwa. Swali la kwanza la matumaini na majibu yake ya matumaini, tulimuuliza mama hivi: je, leo Yesu Kristo Akija upo tayari kwenda naye? Fuata vizuri majibu aliyokuwa akijibu mama. Jibu lake la kwanza, mama alijibu, hata aje sasa hivi nipo tayari kuondoka naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuishia hapo. Pia tuliuliza swali la pili, wewe na Yesu Kristo mukoje? Majibu ya mama, jibu lake, sioni kizuizi kwa safari yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nisikilize, hili siongei kwamba kwa kupamba, naongea ndivyo alivyokuwa akiajibu kutoka moyoni mwake, na hilo liliweka kanisa kuwa na tumaini kwamba huyu ambaye tunamfanyia ibada hapa, tunaamini pamoja mengine ni ya Mungu, lakini kulingana na majibu yake kanisa tunalo matumaini kwamba roho yake imetunzwa mahali pema peponi. Sema amina. Haya majibu ya mama Echumbe Nabibonye, Bwana Yesu asifiwe sana, yametupa matumaini. Tuseme kwamba Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Asante. Imefanyika leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2026 kwa ajili ya kanisa la mahali C313 Peo Walomatela, mwalimu wa mahali. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Nangurumi Yesu Shiba Ibaroni Bwana ya Mungu na moto wa mbinguni kapata kuta nangurumi kabisa nangurumi Yesu Mwokozi aliokoa porini makubwa jamani na Mungu na Na shibaroni fire ya Mungu, moto wa mbinguni nataka kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi. Amen, amen. Ombaji bwe.
Kwa picha. Wajomba mtu pamwicho wake mtu bachenda picha pamwicho mtu
Kazi ya Mungu haina makosa, alichopanga Mungu lazima kitimie. Tulikupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Tulikupenda sana, ila Mungu kakupenda zaidi. Lala salama, lala salama, pumzika salama.
Bashilo banda bashilo banda bashilo banda bachenda picha.
Nakaa nikitafakari habari za kifo. Nakaa nikitafakari habari za kifo. Nashindwa kupata majibu. Ninajiuliza nikitafakari, nashangaa umetoka wapi ewe kifo. Nashindwa kupata majibu. Ninajiuliza nikitafakari, nashangaa umetoka wapi ewe kifo. Wafanya watu wengi wanalia, wafanya mioyo inasononeka. Kifo, kifo, kifo.
Bana bamachi bababongo bachenda picha.
Wafanya watu wengi wanalia, wafanya mioyo inasononeka.
Bamachi bababongo bachenda picha.
Kifo, kifo, kifo. Umetoka wapi?
Bashiro banda, bana ba machiro bashiro banda. Bana ba machiro bashiro banda. Bana ba marehemu batendo picha bake bana. Baba boye jabe mushino eh. Wote bake bajoro. Bake bajoro, bake bajoro bachwe.
Huo ni letu sadaka.
Wasio mikono mitupu, nao hawa wametimiza. Nenda kuwabariki, bariki hazina zao, bariki vyovyote ambavyo wanavyogusa kwa jasho wanaleta kwako, kama jinsi unavyowabariki. Na sasa tumefika mwisho wa ibada letu, tunaomba Bwana ututangulie na sisi tukufuate hadi tufikapo huko kwenye malalo. Asante Bwana, na tunaombea pia jamaa hili uwe pamoja na wao. Ni wewe mfariji, hakuna mfariji duniani bila wewe. Wewe utatufariji sisi ambao tumevunjika moyo kwa sababu tumeachwa na mama. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amen.
Basi tutali sanduku tuye taratibu tuye oya malaloni yake nyumba ya alinayo.
Ango. Epa na busukesi. Picha on. Twende picha tubange. Tunatoma ule.
Taratibu.
Amen. Ngosukumwa.
Tuwaambie wajipange hivi tu, washushe chini. Washushe chini. Washushe chini. Waone tembezea humu.
Usichimbe binu babo wachimbe ino bakamichoili.
Bafundi bacho bala bana wanu dogo ya Bamakara.
Bafundi.
Bafundi bale.
Ari.
Abafundi bashiba abachabi.
Ale gwiti ono. Yeno acha ari. Buni buni ari buni buni.
Muziki fungukana.
Futa ule mtu. Tanene ya mtu ashur. Buni buni. Wayengelelwa bula boro bora. Kale ala kitu waye.
Buli chibucho yangona bubutu ano kama kamata ki ane yasi.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Ucho bimu icho yangwa ninge yangwa ninge yangwa ano mpaka ki ane yasi. Icho ngwata ihikimo bubi ya bitu.
Yohana 11:25 hadi 26.
Pongapi? Nyambe.
Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25, 27. Hatukuja na kitu duniani na tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu 1:22. Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, ni amini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:1-6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi.
Amore.
Taole kwa leo. Power yours.
Mzee rushocho sara kwa bwana.
Mbele leo wao. Mbele leo.
Ogea uno kucho.
Ole just
Bale wa.
Oh,
Vumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo.
Oh. Taya M. Eki kurushumia omami. Oh. Kurushumia omamanga.
Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na kubadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, iwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mapastere batu mpite
Ushite temeja. Te udongo.
basi, mwache vile. Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, Uwe na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa wafu wote siku ya mwisho. Tukikubaliwa machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kuogopa na kusema, njooni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, murisini ufalme uliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Tupate haya kwa kusihi Baba wa rehema kwa Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana.
Kiwe. Wano
Odi.
Karabenu.
Odi.
Ono kitu chono ndenge mu onwin. Yani o. Mo jo taka kila etubi.
Ange na Kongo.
Ilo bo ono. Hapo. Ilo bo ono. Anu kidu. Kwani ma kila ila zege te byalo lai. Ila zege na tobola le mu ambenge anu anu insa winu. Nani
Una miaka mingapi hadi unakuja kukaa?
Nachoka echagai. Ina tola beni.
Abani na bubwano byalo na bubwano.
Tumangosi wa mapema.
Ai, wacha byalo bi. Aruna
Sasa huyu hivi unakuja kufanya nini? Huyu mtoto.
Ndo ani mbona. Kane acho no bi. Sasa byalo labe. Kama ni ile yanu ndo nongini tusaidia. Nongini mchango ani yo no bi. Ele bataka paka nicho. Nicho changalo gezegi. Loima chakaje zegi lola bana bakubako. Zegi bi. Ukobenu. Mulwami ibi.
Ani uminga mpromia
Icho chakabila zegi.
Kiri bori
Muraba kongomani londa mu babidiki bintu babidiki. Haraka sana. Londa bintu babidiki.
Katengeneza sasa zege.
Omo ni mubocha bo mozi. Ope anora arabu.
Sawa
Niki kama niki nwele na wani mwa mwa kila wani mwiyo lole ya. Bibi hao.
Wala mpaka kuzimu.
Kangoya kata kala nite. Shaka
Ele panga fundia ya
Ila mai ule shaka. Londa kwa rao. Nani? Itakiwa ana.
Pako Paka tu bange liki tu bingi longere ayenjo.
Londa. Twakola
Tumene bi ange biliki bibi.
Ami idai yama.
Nani ali etula chano na yuano.
Oya una. Kabila watu ama ona makongo kidogo.
Bibi biliki bino bile ano.
Akango ya no go nde ama bo. Nge ani nongina abutwa.
Meama.
Na abutwa no njana. Wale wale hao. Onongina ofibini ano achi usuma shatu ma ashau ili.
Mbenyun.
Mpaka nisaidie mchango. Anijua ni mchango baba shama.
Nushikabila wama.
Ame.
Ya sama.
Tulele.
Enda uno
Ichuchu bangulwena.
Ula be ai
Hapana uchibia, hapana uchibia no
ingila.
Umetia wendani.
Uno.
Inongela sikale bwasi.
Uno
Uno ngana kakokota uno nge
Uno tawale tatizo uno sawi.
Kokota uno.
Sawa. Alo pele tatizo ya.
Igela ige.
Obe, eje ya ta fes kale bwasi ba ko salati. Kokota longe. Kokota no gesa kiri. Uno.
Abibo kama
Ude. Kokota ano. Kokota ano.
Tangobe abibo.
Anji change sima. Anji change zege.
Wazege banje no.
Ke shi le bwasi ni tena. Wo no ale nja kokotwe no. Uliko kunje wa yeko akokotwe o nabi akokotwe.
Kunje mwingetie mwachibele munda.
Achibele o. Awale nja ti akokotwe.
Yani ale kyobe ale hunu abalwete. Ale hunu abalwete. Iye ichiwa longe bali moya pa. Mule abala bikyochi abala bikyobi eta mule eba ete.
Ile mwaze mochula byose bito. Ata atu u. Tucho ndamana machi tamangile.
Bekyo da maki tamato emmo male masimenti.
Ana wala na kema no bino bitu bintabi. Bio ya.
Ma o ya ro tamangile.
Metre matru tena ni pawa u. Ube. Nabe nuchi ni mutu bachumbano. Weta ka.
Na bini ni moto rote no be anu to momona jo.
Yo bunda ni pawa u ya. Metre masulu ya tipa u.
Ono ngasi choto nda ono.
Bwele bala pito ndana ni bonda gravi. Mosi kabla ya pito nda gravi ya tatu.
Ndiba mwegenga no masinda. Ndiba yega chicho sisi cho mama.
Ama tene kyo yega konjigezo be. Icho
yega. Wala icho ibe kyo yega bano masinda bosi male ya no yengwa yengwa. Wata tale mo yega. Wata aye. Tayengile fresh. Aso ta fresh ta. Amone amtu.
Wamanya penya kila
Kila
kila lusuku amo bana ile evado na ile gambuli ya njae Mbona wa
Walishusha.
Ni babo yenga zaidi ya makaburi makama.
Amuchimba.
Inawezekana.
Amuchimba.
Zaidi ya kaburi makama.
Oba. Na numure zaidi ya kaburi makama. Abeno? Masumbuko ona nje na masumbuko ndio
Ya roho.
Kunywa maji pale bwana.
Hapana icha ule.
Ola shiyo ya banake.
Donc ashete metre.
Amona ila roho yawa.
Asheta na metre.
Ale akili habu.
Ewe wan. Ashina roho
Nanga jazwa sana.
Wapasuiza ngale peseri ya kete ile ro mtwange ni. Uno baba mama.
Bana kidogo.
Ngani mwana uli sawa ono taona ya ta yini.
Muna tena baadaye.
Mutangongo ya kwa. Eno se simeta ngo wa. Mashemo abola bushikale bwa shanjia o. Hele ya mbese ya.
Mwashilole
Sasa ano aishi kala ko bino
mwana omwanjilo la olya nabo ngetona lola. Otango uchimana o. Twachi atango malize lokusha.
Mama ya te kwa zaidi.
Mto ama kisa galoga mera wa etwa wa mo emo so galo.
Iya wole.
Kidogo ya piko ya.
Ya toma ashile bile ashilo ete. Mwenge kibili.
Ah mirema wali tosa.
Nana tana.
Bakale bwana.
Tana ya. Nde tabana fika hii.
Ekyo yaye
Chibi. Ndi ya izu suku la kilo abele do.
Mesha
Mesha tenjile ni wewe tana.
Yenga lwa kwa shika bibi longe mesha to etaki chicha.
Meshi alo anja. Meshi alo anja.
Mesha alo
Anji chala na yo la bilo.
Ana
Nakideli ya lupigwa lya ose.
Dari alo pikwali ao se ekyo tele ni we dari ya
Ela tabu ile ale.
Salo
Na shikumu alo anjala meshi.
Mela saa ku mesa
Sana kagenda. Ana saa 8 kwanzia.
Elonge mama yo kuna olalo.
Hey, kila mobe mbale engineer. Ala engineer. Ana rota kati.
Na vile atenda senga makama vile umanwa. Ikiwa ala ubunda nje ona chipungu andanja.
Ambe ndani weta ngosola.
Acha shimo lo ishi abinu tatu tushimo lo kwa
Shimo lo kwa.
Ndi loko na acha an. Oshimu na jimu chibe chibe.
Mwatenda kile. Sasa ona shimo kwa.
Salata kibe wa uno.
Salaba to be pembeni. Tochi wa mpaka ipindi tusoyenga twashube ya bwana.
Kamukolo wekera.
Tangu shikila wa.
Ona cho kwa utusha kwa. Kwa kwa kwa.
Twende kazi, twende kazi. Usijali jasho.
Ano anakela.
Ya
Roho ina yawa.
Roho ya huzuni.
Roho ya yawa. Ibile kama mauti yale. Yaani ile mama. Yaani mama ngano. Après un moment ile roho nge ya uma. Simwaza ale mzima.
Mshendowe. Tumushe papa tushema leka. Wafuwa noze hawa basambaza.
Ano fu ano pemba.
Weno pembele Olonge.
Weno ya uno. Yeye ya ano, iko ya.
Pembe.
Shena mbele uno.
Dios mutu mavechu kukwacha mpaka hivi. Mpaka ewe mwitu.
Yake ayo.
Amwale. Awa to ala ni. Kokota ni. Alambe. Aye bila na alale akisola alambe. Kamata kokota iki
Tumuwe pawa mukambe pawa lo.
Naona be pawa tunamuwa.
Na mama maake.
Aba mtoto yako na wewe kibati alole bibere no.
Wala petinda huyu nda etu ipawa ile.
Pawa ino. Kama ule pawa.
Ipawa ile.
Ipo bibele be chiwa yanja achi yanja alo le. Ipo bibele yanja le.
Kata ngoyo lo la. Batu endenda bipawa.
Na enge eto ele eto kyo garso muchwa o ipawa ile vitwata ni nabyo anu.
Olo le mbala muchima baba.